Kwa sababu madalali wanajiekiti wana ushirikiano kama wacheza disco. Sasa na nyinyi wananchi wanyonge tushikamane, sawa? Tushikamane, wataelewa tu. Baadaye watarudi, tutakuwa ndugu zetu. Na mimi nataka niwahakikishie hapa tutawafyeka wote. Msiwe na hofu yoyote. Tutawashughulikia wote, wala msiwe na shida yoyote. Hakuna mtu ataonewa, hakuna mtu atadhulumiwa, kila mtu atapata haki yake. Kwa hiyo niwaombe sana, na mimi niwaombe sana wananchi, mkiona kuna mtu anauza eneo ambalo mnajua hili sio haki, mnatoa taarifa. Sina bango mnayo, pigeni simu, na mtendaji wetu hapa anafanya kazi nzuri sana. Pigeni simu muda wowote. Mimi wewe niite popote nakuja. Samia akaniwekea mafuta yote, magari ya wote hao. Samia analipa mshahara kwa ajili yenu nyinyi. Tunakuja hivi kama timu. Na madalali si wawili. Hawezi kutushinda, watatushinda sisi wote hao. Ah, hamna bwana, hawezi kutushinda. Kwa hiyo wewe na DC njoo, tunakuja kama sisi mizivu. Mahakamani wanasheria unakuja nao unaondoka nao. Ukiona taarifa zako zimefanya fanya vibaya njoo. Na tuna OCD mwana mama hapo yuko vizuri. Sasa hivi tumeshajipanga mwaka mpya na mambo mapya. Ni show show tu. Wala msiwe na hofu yoyote. Wala ruka huko ODC, sijui nini nini. Nimeona mama mmoja umemkodo umempeleka kwenye TV.
DC anaona DC, mimi sijanunua eneo eka 75,000, wanatumia jina langu.
Akina bibi msitumike vibaya. Wewe zeeka vizuri kwa amani, tukuree. Serikali kuhudumie, kupe matunzo bure. Wewe tukupe hela ya tasa bure. Unajua mnauguaga kikohozi kohozi, vitu vidogo vidogo. Mungu amejalia afya njema. Ukikohoa twende pale zahanati tukutibu. Sasa tena mabibi mnaanza kutumika. Mtu anasema DC, sasa kama DC si ndio ofisini pale tuongee. Kuna haja gani tena? Nimeona umemweka bibi wa watu kwenye mabati. Kimeza sijui kimeza cha wapi umekiweka pale, umejifungia pale usionekane. Anarekodiwa na kisimu.
Mkuu wa wilaya,
Jamani. Hivi sisi wote au tuende kumuonea bibi kweli?